Kajaa kwenye 18 zako, nikampa kidari kimoja matata saa tap. Alafu mpira tena nikautuliza pap, nikamwambia kupiga tobo, akabana miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale mechi yangu ikawa imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa nilikuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90 zikishaisha, ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11.
Ally Kamwe.
Kipindi cha pili tukarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha hii?
Yaani kwamba haijaisha leo. Lakini bingwa Bingwa akachukua kombe lake.
Wewe unaona imeisha hii? Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Semaji hapo ana medali kabisa.
Medali sasa mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Ally Kamwe, shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Nimeona mmekimbia.
Mtu kashia kwenye 18. Ah, jamani.
Bondo kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue, unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Shida ipi hiyo?
Wakaongezeka upande wa Simba
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima?
Eh?
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio
Eti ni kweli amefungwa.
Magoli yamefungwa
siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki wa Simba.
Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Kwa kipindi cha kwanza na
Bana, kabla hatujafika huko, mtamoja pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana kwa rais wa Dar City Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji, ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20, na nyinyi mmefuatilia.
kabisa.
Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyeje? Maana sisi katusikie tunafanyeje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa
Mechi haijaisha.
okay. Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20 kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
20 kwa Simba, 20 kwa Yanga. Makofi tafadhali.
Makofi, makofi, makofi. Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela kaka.
Naomba nikabidhi
Toa hela. Alafu wewe
kwa bwana Kombe.
hela kaka, jua linazama. Mambo yasiyo mengi.
Hii hapo
Hela hii kaka, jua linazama.
sawa.
Kibunda iko.
Asante, asante, asante.
Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Mwakilishi wa Musa Mzenji Dar City.
Ahmed Ali Ahmed mara moja.
Bingwa.
Ahmed.
Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru nyinyi, mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion.
Sahihi.
Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hiyo nunua mic na hatimaye tumefanikiwa jambo letu leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja, tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi, tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri.
Sahihi.
Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka, haijaisha.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
Ah, kizungu.
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu,
Ah, sasa moja nakuja mimi.
ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane.
Ah, shida ya buku.
Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue hilo
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi
Yes.
Amua.
kama mwakilishi. Nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa.
Sawa. Sawa.
Mimi ni mjinga.
Mechi imeisha.
Huyu bingwa
Pata milioni 20 na
Tunaiamua
tushajua upande wake.
10,000.
hiyo ni.
Ni mawazo yako, sio Musa.
Jamani, tunashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke. Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, tusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai na mechi yangu bana. Asante sana, asante kwa kumuonesha upinzani mechi hii.
Kwa pamoja.